Na tukisalia tu katika taarifa hiyo ya saratani ni kwamba taifa la Kenya limeungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya saratani duniani, hafla ikiandaliwa katika kaunti mbalimbali humu nchini. Kando na haya, mtazamaji, nilipata fursa ya kutangamana na dada mmoja kwa jina Eunice Muriuki anayetoa ufadhili kwa walioathirika kutokana na saratani ya matiti kwa kuwapa matiti bandia. Ifuatayo ni taarifa hiyo kikamilifu.
Eunice Mwaniki aligunduliwa kuwa na saratani ya matiti mwaka wa 2011 na kama njia mojawapo ya matibabu alipoteza titi moja, huu ukiwa mwanzo wa msukumo wa kutoa msaada kwa wanaoishi na saratani ya matiti kutokana na changamoto alizopitia yeye.
Miaka zimepita kutoka nipate saratani na nikapata matibabu na nikaanza kutumia titi la bandia na brezia yake. Na kwa hiyo nikaanza kufikiria ni vipi naweza rudisha mkono kwa jamii iliyonisaidia ama wenzangu wale wanakuja nyuma yangu.
Matiti bandia yanayotumiwa na walioathirika kutokana na saratani ya matiti huwa ghali mno na hutumika kurejesha urembo wa mwanamke baada ya kukatwa titi au matiti. Eunice kupitia kwa wafadhili huwapa walioathirika vifaa hivi bila malipo.
Nikipata usaidizi nasaidiana. Nilisema sitawahi uza, zinaweza enda kwa fedha fulani, lakini nilisema sitawahi. Nikipatiwa pia mimi ninapatiana. Iko kwa Biblia.
Eunice anahoji kuwa alitoa msaada kwa sana mwaka uliopita wakati wa ujio wa corona ambapo wengi walihangaika.
Tunaweza sema kwa mwezi, kila mwezi mwaka uliopita nilikuwa naona watu 20 kila mwezi. Ukiweka na miezi 12, ukifanya tu hesabu wanaongezeka.
Wanaongezeka, ni kweli.
So hiyo ni kama umeona watu 100 na kwa mwaka mmoja. Na hiyo ni msimu wa COVID. Sasa fikiria sasa hakuna COVID. Watu wanatembea kwa uhuru. Watu wanatoka nchi ya Tanzania, Uganda kuja kuchukua matibabu Kenya. Watu wanaongezeka.
Kulingana naye, furaha yake ni kuwaona walioathirika wakiwa na furaha tena, kwani wengi husongwa na mawazo pale ambapo wanagundua wamepoteza kiungo hicho muhimu.
Nitaingiza kama unaona vile naipindua pindua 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 mpaka inaingia, inatosha. Inatosha. Upande ile ina uvimbe ndio inaenda upande wa nje. Wacha tupindue tena, inakuja upande wa nje ndio ikae kama matiti ya kawaida. Na upande ule uko flat ndio uko upande wa ndani. Sasa ukiangalia ndani, si titi bandia imeingia ndani. Hata ukicheza cheza, ukienda michezo, ukienda disco, ukienda harusi, ukienda kujifurahisha, hata ucheze aje, haitasonga na itaanguka. Ndio maana kuna mfuko ndani. Na hiyo ndio raha yangu. Kila mtu amepitia saratani ya matiti na amepoteza titi moja ama zote mbili, akiungana na wenzake anakaa mzima. Hakuna hata mtu anaweza jua kama hajawaambia.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya saratani duniani, Eunice ana ujumbe kwa wanaoishi na saratani, mashujaa wa saratani na jamii kwa jumla.
Hakuna mtu aliitisha ugonjwa. Na mtu akiipata hatuwezi uliza Mungu maswali. Ni kupata matibabu na kuendelea. Ndio sasa mtu akianza wacha tuseme ni kama kumdharau mwenzako sababu amepitia jambo fulani. Ha? Kesho yake haujui pale utakuwa. Jamii ndio msingi wetu. Hapo ndio naweza sema unaweza simama na miguu yote miwili, wakushikilia upande wa kulia na wa kushoto. Wakikushikilia upande zote mbili, si utaweza kusimama.
Siku hii ya saratani imeadhimishwa katika kaunti mbalimbali humu nchini, utafiti ukiashiria kuwa wengi wa walioathirika ni akina mama, huku wengi wakishauriwa kubadilisha hali yao ya maisha haswa kwa kuzingatia afya zao, ikizingatiwa saratani ni mojawapo ya magonjwa yasiyoambukizwa na hutegemea namna mtu anavyoishi.
Na mtazamaji, bila shaka mtu ni utu na matendo yake Eunice ni ya kuigwa. Tunakwenda mapumziko mafupi, wewe salia papo hapo.